Limfaku.
Naitaka hazina hii sasa hivi. Kwa nini unatuharibia ibada yetu?
Nitafanya kazi hii mkuu. Mlimfaku.
Kwa nini mrudi bila hazina?
Kwani usingenituma mimi mkuu?
Wakati wako bado.
Mkuu, kwa nini usingembadilisha yule binti? Maana hana hatia yoyote.
Ina maana Karama umeanza kuchagua hazina za kuzileta? Mkuu, ni kwa nini usinitume mimi?
Yule yule ndio anafaa, sio wewe. Nimemchagua huyu. Na mtuma aende tena kwa mara nyingine mpaka arudi na hazina hapa.
Sawa mkuu, nitafanya kazi yako kwa ufanisi.
Mfaku.
We Njunju, unaenda wapi na hiki chungu?
Ni nini usichoelewa? Ina maana utambui ni nani ambaye alikabidhiwa hichi chungu?
Ndo nakushangaa.
Endelea kushangaa. Ila kama unahitaji kuyajua mengi, naomba unyamaze na unifate.
Nyumbani? Samahani kaka, sikujui na wala sijawahi kukuona. Hapa ni nyumbani kwangu, lakini inaonyesha wewe unanijua vyema.
Mara nyingi huwa wananiita Mwokozi kwa sababu huwa anakuja kipindi cha matukio muhimu, wakati watu wanahitaji msaada. Bila shaka wewe ni Mboni.
Umenijuaje?
Ni mapema sana kujua, ila wakati mwingine usijaribu kuidhuru nafsi yako, kwa sababu ni muhimu sana katika dunia hii.
Nahitaji kukujua jina lako ni nani na kwa nini hasa umenisaidia.
Kama nilivyokuambia, ni mapema sana kunijua, ila usijali, ipo siku utanitambua. Samahani, naomba dakika moja.
Limfaku!
Anapa.
Mkuu, tazama hichi chungu kimerudi kama kilivyoenda. Hakina damu wala hata tone la maji.
Ina maana hajafanya kazi niliyompa, si ndio?
Ndiyo, na ndio maana siku zote nasemaga yule kijana moyo wake ni mdogo sana. Yaani ana moyo wa kike. Astahili kabisa yani.
Hapana mkuu, usimsikize Njunju, huenda mwenzetu kapatwa na tatizo.
Hakuna kibaya chochote kilichomkuta. Zaidi zaidi ni tamaa tu alizonazo. Ana tamaa sana na binadamu na anasahau kabisa kama yeye ni mfu.
Sisi sote ni wafu, hakuna anaweza kuishi duniani. Atarudi tu kama hakuna baya lolote lililomkuta.
Hakuna sababu ya mabishano. Mtu niliyemtuma hakuna baya lolote lililomkuta, bali ni tamaa zake tu za kibinadamu zimemwingia.
Samahani kwa kuchelewa.
Wala hujachelewa, hata dakika 3 hazijapita.
Okay, muda wangu wa kuingia kazini umefika.
Naomba upokee zawadi hii. Pia naomba usiwe na wasiwasi wowote ule kuhusu mimi. Ipo siku utanijua tu.
Ni kwa nini mkuu?
Uamini, mtazameni huyu.
Mkuu, na ndio maana siku zote mimi nasema huyu kijana kazi haiwezi. Kuna kila sababu ya kwenda sisi watu wa kazi tukaifanye kazi kwa niaba.
Hapana, ule ni wajibu wake. Tumpe siku 7 atarudi, na asiporudi tamrudisha mavumbini.
Hapana mkuu, mwache arudi, halafu ongea naye, huenda atabadilika.
Ni mara ngapi tumemwambia na hajabadilika? Ni mara ngapi tumekaa naye chini na hajabadilika? Yule kinachotakiwa saizi ni kuachana naye.
Weke hicho chungu chini na muondoke.
Asante. Kwaheri.
Huyu ni nani? Na kwa nini anafanya haya yote? Na mimi simjui. Amejuaje kama napenda mdoli? Huenda ni Mungu tu ameamua kunikutanisha na malaika wake, maana anaonekana ni mkarimu sana.
Ujue mimi mkuu simuelewi kabisa. Yaani kama ingetokea mimi ningepewa cheo cha ukuu na Wakulungwa, amini kila siku ningekuwa naleta kafara huko. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye wanamchagua yeye akalete sadaka kila siku anatufelisha. Na mkae mkijua kadri tunavyochelewesha kafara ndivyo na sisi tunavyochelewa kurudi duniani.
Wewe ukuu ukabidhiwe wewe, basi utatuangamiza mpaka sisi humu ndani.
Ni kweli, kwa sababu huyu maamuzi yake huwa ni ya hasira na wala huwa hatumii busara. Ila ungepata bahati kama aliyopata Karama, sidhani kama hata hapa ungerudi. Unajua sisi tunapotumwa ulimwenguni huwa hatupati bahati kabisa ya kuvaa mwili mmoja, kuwa kama binadamu. Na ndiyo maana binadamu wote Hawawezi kutushika wala kutuona.
Ila Karama anaweza. Kwa nini yeye yupo tofauti na sisi? Na mara nyingi nilitamani ili niwaulize hili swali, ila nikashinda nianzie wapi.
Na ndio maana namchukia sana Karama. Natamani mkuu angetoa amri twende tukamteketeze Karama. Basi mimi ningekuwa wa kwanza kukimbilia kile kidani chake cha pale shingoni, kwa sababu ndicho kinachomtia jeuri.
Kumbe ndio maana akivuye. Lakini mimi najiuliza kakitoa wapi?
Hilo swali hata mimi nishaimuuliza mkuu, na alichonijibu kwamba ile alikabidhiwa na wenyewe Wakurungwa. Takiwa tufanye jambo juu ya Karama, na kama tukibaki hivi hivi, amini tutakuwa tunabaki humu humu milele.
Ni kweli tunapaswa kuwa pamoja kwa sasa.
Hapana. Mimi hilo swala siliwezi.
Haiwezekani. Inawezekanaje? Kama ni kafara, mimi nimetoa kafara nyingi tu. Sasa inawezekana vipi mimi nisende duniani? Wewe mtoto wa juzi tu, mtoto mdogo tu, eti unaenda duniani, mimi niko hapa hapa kweli? Sasa mimi sikubali ili jambo mpaka lifike kwa mkuu wa Wakurungwa. Nalifikisha kwa Wakurungwa hii.
Usichokijua kwenda duniani sio rahisi kama unavyofikiria.
Ati?
Ndio maana yake, ndio kama hivi ninavyozungumza. Na usije kuona mimi nimeenda duniani ukachukulia tu ni simple. Nyie mliofika humu ndani, kutoka sio rahisi kama unavyodhani. Sisi tunaenda duniani kwa sababu tunaongea vizuri na wakuu. Sasa nyie endeleeni kukalia.
Karama, hebu acha ujinga wako na upumbavu wako unaongea. Hivi wewe kwanza unajikuta nani kwenye himaya hii? Mtoto wa mkuu au baada ya mkuu ndio wewe unafuata? Au kwa vile unavyopewa majukumu na kupewa kipaumbele ndio iwe sababu ya kutudharau sisi humu ndani na kujiona kwamba wewe unatumudu? Hapana. Sikia wewe, kuna watu wamefika humu ndani kabla yako. Inapaswa uwaheshimu na sio kuwadharau. Na usichokijua, hakuna yoyote anayependezwa na upumbavu wako na ujinga wako unaendelea humu ndani. Na usipoangalia utanichukia.
Mmemwelewa ninachokizungumza? Humu ndani nishajua kuna watu wana chuki binafsi. Sasa kwa taarifa yenu, mimi bado nipo na nitaendelea kufanya kazi kiufanisi zaidi.
Lakini mzee, kwa nini usingemalizia tu umri wako humu humu ndani? Kwani kuna ulazima wewe kutoka nje?
Eni mzee, kwani usingemaliza muda wako humu humu ndani? Lazima utoke nje. Kila silesi tu. Wewe unaweza. Eti kwa nini usibaki unachukulia mimi maji ya jioni eh? Sasa nasema hivi, ili jambo ni lazima lifike kwa Wakurungwa. Lazima niende duniani.
Chama cha wafu, hiki chama cha wafu.
Nadhani mara nyingi sana nakwambia, acha kumshobokea mwanaume ambaye sio jasiri, mwanaume asiyojiamini. Hivi ni kwa nini unaacha kunishobokea mtu kama mimi, mwanaume shupavu, mwanaume ninayejiamini, unaenda kumshobokea mpumbavu mmoja kama yule? Afu kitu ambacho hujui, yule ni mwanaume ambaye hakujali, hakuthamini, na nadhani umejionea mwenyewe. Tazama anavyompapatikia mwanadamu.
Ni Njunju, hivi utabadilika lini? Na ni ushujaa gani uliokuwa nao zaidi ya kujitia tu kimbelembele kwa mkuu?
Ukiniangalia mimi ni mtu ambaye naweza nikamshabukia mkuu. Swala usiyojua ni moja, kwamba mimi ndio mrithi wa mkuu, badala ya mkuu ndo mimi.
Acha uongo wewe. Kwani nani asiye kujua wewe? Na hivi ni kwa nini unamchukia Karama bila sababu yoyote na kumjaza mkuu maneno?
Oa, nimewasikia yote mliokuwa mnaongea. Hivyo dada, huoni kama unachezea bahati? Eh? Hivi hujui kama Njunju ndo kachaguliwa kuwa mteule katika himaya hii? Shauri yako, unakosa bahati.
Labda umwambie wewe ndugu yangu, anashindwa kutambua kwamba sisi ndo maruata ni wa humu ndani.
Chama cha wafu, hiki chama cha wafu.
Kwa nini umenileta huku na wakati unajua kabisa kuna mtu anatufuatilia?
Namjua huyo, achana naye. Ila kilichofanya nikulete huku ni kukukumbusha kwamba sisi sio binadamu tena, na hicho unachokifanya kinakupotezea nguvu sana. Kumbuka, hatupaswi kumsaidia mwanadamu hata kidogo, ila wewe umekuwa bize sana na mwanadamu, hivyo kuwa makini kabla ya kuwa hajakurudisha mavumbini. Karama,
Umeongea maneno mengi sana. Mimi najua kuwa hata wote waliolala hapa wanatamani sana kuwa kama sisi. Haiwezekani mimi kubadilisha kile ninachokiamini.
unamaanisha nini?
Sitaki kuamini kama mimi ni mfu. Na imani mimi huku nimekuja kwa makosa tu, na ndio maana huwa nawaonea sana huruma. Alafu pia mimi nipo tofauti na nyie, na nina imani ipo siku mimi nitaishi na wanadamu.
Kwa nini hutaki kuamini kwamba wewe ni mfu?
Namaanisha nina uwezo wa kushika mwili wa mwanadamu na mwanadamu akaushika mwili wangu, na hicho ndio kitu pekee ambacho hata nyie hamkiwezi.
Karama, naanza kuwa na mashaka na wewe, na sihitaji kukupoteza katika mboni za macho yangu. Nitapata wakati mgumu sana ukiondoka Karama.
Nimesikia wote mliokuwa mnaongea. Acheni kujidanganya na acheni kuwa na imani potofu eti mfu akarudi kuishi kama mwanadamu. Ili msahau, kamwe mfu hawezi kuishi kama binadamu.
Ina maana Ulikuwa unauliza maswali yote kwa sababu ulikuwa unajua kama Njonjo anatufuatilia, si ndio?
Ndio nilijua, lakini sikuwa na maana hiyo. Lakini pia naomba tuondoke kabla hajaenda kutuharibia kwa mkuu.
Ninachohitaji ni kuipata hazina na sio kumteketeza mwanadamu.
Kuhusu hilo niachie mimi.
Hiki chama cha wafu, chama cha wafu.
Ulimfaku.
Mkuu, ina maana wito huu Karama hajausikia? Kwa sababu nikiangalia hapa simuoni Karama wala Angel.
Mkuu, mimi nataka nikazie hapo hapo. Hao kwa kuwa wamedharau hichi kikao, mimi naomba kati ya Angel na Karama wapewe adhabu.
Ni kweli mkuu, hawa wote ni vijana kama vijana wengine, na kwa nini kila siku ni wao tu? Mkuu, naomba ulitathmini hili swala kwa kina.
Na kama ni adhabu, wapewe adhabu kali mkuu, kwa sababu hicho wanachokifanya wametudharau sisi, inafikia mahala wanakudharau hadi wewe, watawadharau hadi Wakurungwa. Mimi naona wanastahili adhabu.
Kwa nini unaleta matani katika swala hili la msingi? Na ni nani alokuambia nataka damu ya mnyama? Hili kosa ulilolifanya ina maana unastahili upewe adhabu kubwa mno.
Mkuu, kama tulivyosema, hao wanastahili adhabu tena kubwa. Ina maana hajui ni damu gani sisi tunahitaji mpaka afikie mahala alete damu ya mnyama.
Samahani mkuu, mimi ndo ninayestahili kupata adhabu hiyo.
Acha ujinga wewe. Unaanzaje kulia kwa kibanzi ambacho kipo kwenye jicho la mwenzio?
Mkuu, mimi ndo nilomshawishi achukue damu ya mnyama kwa sababu niliona hakutimiza lile agizo ambalo umemwambia. Nikajua akija hapa lazima mtakuwa mmekasirika, kwa hiyo nikamshawishi afanye hivyo.
Mkuu, kwa nini hii adhabu asipewe wote wawili?
Bravo. Adhabu anayestahili ni Karama, kwa Sababu hata hii kazi mkuu alimtuma Karama.
Mkuu, mimi nadhani njia ya muongo ni fupi. Kwa nini usimtume kijana mwingine akathibitishe?
Mimi naona ni heri niende mimi ili nikathibitishe. Maana imekuwa ni muda mrefu sana akitupiga danadana. Huyo mtu ana nini mpaka anakazania tumbadilishe?
Najua kila mmoja wenu ana hasira kuhusu hili swala ambalo limetokea hapa. Hivyo basi, najua cha kufanya. Na kama nitamtuma mtu, sitawatangazia bali nitawapa majibu.
Nisamee mkuu, naomba nitume kwa mara nyingine tena, na kuahidi nitaleta damu inayopaswa kuletwa katika himaya hii. Ulimfatu.
Chama cha wafu, hiki chama cha wafu.
Mambo mrembo.
Poa, sorry, nani mwenzangu? Maana namba imekuja bila jina.
Ni kweli. Okay, mimi ni yule mwokozi ambaye anatokea siku zote wakati mtu ana matatizo.
Kumbe ni wewe. Haya, imekuwaje namba yangu umepata wapi na siku ile sikuweza kukupatia namba?
Oh, hata mimi mwenyewe sijui imefikaje katika simu yangu. Ila kwani ni vibaya mimi kuwa na namba yako?
Wala hamna ubaya wowote. Hata mimi nimefurahi sana kukusikia. Ila bado unanipa maswali mengi sana ambayo nakosa majibu yake.
Wewe mpumbavu, unaongea na nani? Naona umenisahau eh? Endelea.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura, nahisi nipo kifungoni mimi. Ay, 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 ay. Chama cha wafu, chama cha wafu, hiki chama cha wafu.
Umefuata nini humu chumbani? Si ukakae kule uendelee kuongea na huyo mpumbavu wako uliokuwa unazungumza naye. Kwa hiyo ulifikiri wewe ulivyoondoka hapa ndani mimi ningekufuata? Yaani mimi nikufuate maskini kama wewe mbwa mmoja uliyekosa sehemu ya kuhifadhiwa? Nimekuhifadhi hapa ndani lakini bado shida tupu, yani nakulisha lakini bado mahangaiko mengi tu. Ukaamua uende ukachukua na ule mzigo mwenzio ule uniletee hapa ndani nianze kuwahudumieni wote wawili. Kwanza huyo mdogo wako anaondoka lini hapa? Na kuuliza wewe, huyo mdogo wako anaondoka lini hapa?
Ataondoka hata siku mbili, siku mbili tu.
Sasa siku mbili hizo asilale kwenye kile chumba, anakuja analala huku chumbani, sawa? Ulipo wewe na yeye ndo anakuwepo hapo hapo. Si siku mbili anakuwepo ndani kwangu hapa. Si mimi natoa pesa zangu, si anakula yule, si anavaa. Mnakaza kunijazia tu choo changu hapa.
Sasa Aje kulala na mdogo wangu chumba kimoja.
Sasa anawezaje kuja kukaa hapa kwangu? Hakuna kitu sipendi kama kunguni mmoja wewe, shenzi.
Mkuu, na imani leo nimekuletea chakula ambacho hadi Wakulungwa watafurahi.
Hakuna lolote ulilolifanya zaidi ya kuongeza janga katika hii himaya. Tena hiyo damu kama kuna mtu atainywa, hataishi kwa amani hadi milele kwenye hii nyumba. Lakini yote kwa yote, huyu mtoto atasumbua sana humu ndani.
Mkuu, una maana gani?
Muda wa kujua bado, muda ukifika utajua.
Dadangu kipenzi, nilitamani sana kuendelea kuishi na wewe hapa, lakini nimeshindwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi ni mtoto wa kiume na nimeshakuwa mtu mzima sasa. Isitoshe, ninaumizwa sana na vitendo vinavyoendelea kwa shemeji. Dada, ni bora kusikia kuliko kuona. Ni bora nikaishi maisha yoyote yale kuliko kuendelea kuishi humu ndani.
Mdogo wangu, utaenda wapi? Na huu mji haujui, utaenda wapi? Wewe ndio faraja yangu hapa nyumbani. Sasa ukiondoka leo hii mimi nitaishi vipi? Sitamani hilo jambo litokee.
Hapana dadangu, nilitamani sana iwe hivyo, lakini acha nikapambane. Kama mamangu ni maskini, basi kamwe na mimi sitokubali kuwa maskini.
Sio makosa kuzaliwa maskini, bali makosa ni kufa maskini. Kwa heri dadangu.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura, nahisi nipo kifungoni mimi. Ay, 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 ay. Chama cha wafu, chama cha wafu, hiki chama cha wafu, chama cha wafu.
Ah, mke wangu.
Asante za hapa.
Ah, pole. Pole mke wangu. Vipi?
Safi za hapa.
Safi, pole bwana.
Kwema.
Naona mpaka jasho. Na mavumbi kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Ah, mke wangu, kuna kitu kimoja mimi nimekifikiria na imani hiki kitu kitakuwa cha msingi sana. Si unajua sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi sana.
Ni kweli mume wangu, lakini sijakuelewa una maana gani.
Ah, unajua Mungu ametupa watoto wawili tu, na hawa watoto ni kama mboni ya macho yetu. Kwa hiyo ningependa hata wawe na kiji alama kama mimi baba yao, si unaona?
Ni kweli mume wangu, hii alama nimekuona nayo siku nyingi sana, japo sijui hii alama ina maana gani.
Ah, hii alama ina maana kubwa sana katika familia yetu, yaani ukoo wetu ina maana kubwa sana hii alama. Na ipo siku nitakuja kueleza kiundani zaidi nini maana ya hii alama.
Ni kweli mume wangu, sawa. Naisubiria sana hiyo siku ili nijue maana ya hiyo alama ni nini.
Basi usijali mke wangu, mimi nitakuelezea kila kitu, nitakuelezea na utafahamu.
Nasikia yote ambayo mnaongea, sitaki kuweka malama yenu.
Mdadisi wewe.
Sio sindano mwanangu, basi hapo ameshaanza kuogopa. Usiogope baba eh?
Kidume mwoga. Sio sindano bwana. Haya, sawa sawa. Umesikia? Haya, nenda kacheza na mwenzio.
Mama amka, utakufa.
Unajua natamani siku zote tungekuwa hivi hivi mume wangu.
Hata mimi natamani iwe hivyo. Na sijui kwa nini huwa tunagombana.
Na ndio maana sichoki kukusamehe. Hii yote kwa sababu nakupenda sana.
Wow. Mmependezana sana. Nimependa pozi lenu. Naomba nipige hata picha moja.
Oya babu. Hebu acha shobo basi. Kuna mtu kakwamba upige picha hapa?
Oh, sorry. Nilipenda kapo yenu. Inaonekana watu mnaotamani sana kuwa na furaha. Ila niwaambieni kitu. Ipo siku mtaishi na hii furaha.
Asante.
Ah. Okay. Na mtaenda studio kwa ajili ya kupiga picha.
Naona napenda kusifiwa eti. Nganganga. Na msula wako ka tofali ilokosa engo.
Hivi yule mwanamke ana akili gani? Na atakuwa lini yani?
Kwani nasema hivyo Njunju?
Yaani mwanamke ambaye amekuwa akidanganywa sana na yule mbwa. Ni mwanamke ambaye amekuwa akidanganywa sana na Karama.
Unajua mwanamke kama yule hana makosa, ila namuonea huruma sana. Kumpenda kiumbe asiyejua umuhimu wake.
Ni kweli yule mwanamke ni mpumbavu, tena hana akili. Yaani ni ujinga tu anaofanya. Eti Karama anamdanganya kwamba yeye ni bora kushinda sisi wote humu ndani. Ni uongo na ni swala ambalo haliwezekani. Karama hawezi kuwa bora kushinda sisi wote humu ndani.
Da, eti kama mkuu angekupa hiyo kazi, na imani angejutia maneno yake, maana sioni sababu ya yeye kujiona ni wa pekee.
Usijali, nitaifanya hiyo kazi. Na ipo siku tu nitafanya. Na mpaka sasa kitu msichojua kwamba mkuu tayari ameshanipa kazi. Nimfuatilie Karama hatua hadi hatua, popote anapoenda na mimi niende, mpaka kuhakikisha yale maneno yake ya upumbavu aliyoyaongea, je, ni ya kweli au ni ya uongo. Hiyo kazi nimepewa mimi. Nitamnyoosha yule kijana na atajuta. Na asipoangalia namnyosha yeye na yule paka wake. Yaani natamani nshuti hata katika ulimwengu huu wasiwepo Karama pamoja na yule mbwa. Na hii kazi nitaifanya.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura.
Vipi mwanetu, karibu bwana.
Asante kaka, hapa nimekuja tu kupumzika.
Kwani hapa na wapi mwanangu? Yaani wewe unatokea wapi yani?
Mi hapa nimetokea mkoa, nimekuja mjini kutafuta maisha.
Ngoja kutafuta maisha.
Ndiyo.
कसम से मेरा इतना कर लो, जितना प्यार जमा मेरा तेरा तेरा मेरा चमा
Kumbe ni wewe Mwokozi unayejitokeza katika matukio muhimu. Haya, wafanya nini hapa? Mazingira kama haya upweke. Au umekasirika kuniona mimi nikiwa na Benli? Ndio imekupa sababu wewe kuwa hapa?
Sijawahi kuwa na wivu wa kimapenzi na sijawahi kumfikiria kumpenda mtu, kwa sababu kama unavyoniona sina ndugu wala sina rafiki zaidi ya hii filimbi yangu, na nitamani sana kuwa na rafiki, ila
Asante. Unaonekana ni mtu mwenye kujali sana. Ila samahani kwa maneno niliyoongea hapo mwanzo. Nilijua una wazazi, kumbe hauna kama mimi. Na pia hata rafiki hauna. Samahani sana.
usijali, hali hii mimi nimeizoea.
Usiseme hivyo. Yaani kuanzia leo jua kwamba umepata rafiki. Na sio rafiki tu, ni rafiki zaidi ya ndugu.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli? Wakati wewe ndio sababu ya mimi kuwa hapa.
Niliambiwa wanadamu huwa hawana shukurani. Tenda wema na uende zako.
Haya ni maneno tu ya wahenga. Ni kama vile shukrani ya punda mwishoni mateke.
Nashukuru sana kwa kuwa unaonekana ni wa tofauti sana.
Aya, we mbwa usiyejua kutulia nyumbani kwako. Umetoka wapi sasa hivi?
Benli mume wangu, kwani unapenda kukasirika na kunitusi kiasi hicho? Mimi wala sikuwa mbali na nyumbani. Kwani mimi sifai kutoka jamani?
Nyamaza paka wewe. Kwa mimi nitoke na wewe utoke. Mume nani sasa? Yaani mimi nakutafutia, nakulisha, nakuvalisha, una kazi ya kujaza tu choo hapa. Alafu nisikilize. Nikija kugundua kuna upuuzi wowote unaufanya, utafungasha kila kitu chako utoke nyumbani kwangu, uende huko makaburini kwa wazazi wako.
Benli mume wangu, Hivi ni kwa nini haipiti wiki bila kunitusi? Haipiti wiki bila kuwataja wazazi wangu. Wamekukosea nini? Wapi walipokukosea? Unaniumiza sana. Ila jua jambo moja tu, hakuna aliyeumbwa duniani kuja kuteseka daima.
Wewe ndio umeumbwa kuja kuteseka daima, pumbavu wewe. Mtu una umaskini wa wazazi, una umaskini wa hela, pumbavu. Mimi afu nisikilize, usinipigie kelele huko ndani ukaniharibia singboard zangu nguruwe wewe. Na sijui hata nilikosea wapi. Miguu yenyewe imekaa kushoto, ukienda kama unataka kukimbia, ukirudi kama unataka kusimama, mwenda wazimu wewe. Yaani wewe ukisimama salamu alaykum, ukikaa Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe. Na ndani kwangu mimi hata sijui hata nilikosea wapi.
Sasa mwisho wako umefika. Umetamba sana mbwa wewe. Na sasa huu ndio mwisho wako.
Mbona upokee simu?
Haina haja, namba yenyewe singeni tu.
Hivi hayo majibu unampa nani? Umemisi kazi ya mikono yangu, sio? Unawashwa tayari eh? Unautamani. Nimekwambia pokea hiyo simu na uweke loudspeaker.
Najua umeniweka loudspeaker na uko na mpenzi wako na ana wivu sana wa kimapenzi, ila mwambie mimi sifikiri hicho anachokifikiria yeye. Nimekupigia simu hii kwa ajili ya kukupa taarifa. Kwanza leo naomba uwe makini sana.
Huyo ni nani? Na mbona anaongea kwa kujiamini hivyo? Mnajuana sio?
Hata mimi mwenyewe simjui.
Toa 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 toa.
The number you're calling does not exist. Namba unayoipigia haipo.
Kwani huyu mtu ni mtu wa aina gani? Na kwa nini amejua sasa hivi nipo na mume wangu?
The number you're calling does not exist.
Na inakuwaje akipigiwa simu yake inakuwa haipo? Niwe makini kwa kipi? Mungu wangu. Hebu ngoja nimwachie tu Mungu.
Lamla. Mambo Lamla, rafiki yangu, nilikumisi. Wasi Suda, si wa baba alienda kukuzika, mbona uko hapa? Usiniogope rafiki yangu, mi nipo tu. Ina maana ile siku alienda kuzika nini kama wewe hujafa? Ilikuwa ni michezo midogo midogo tu. Ngoja niende nikamuulize mama yako. Sawa, ila umsalimie, mwambie hivi nilimisi sana.
कसम से मेरा इतबर कर लो, जितना प्यार चमचा मेरा तेरा तेरा मेरा चमचा।
Ni kwa nini nashindwa kufanya kazi niliyopewa? Na mara nyingi nimekuwa nikimsaidia mtu ingali ni binadamu wa kawaida. Ina maana nipo tayari kugombana na mkuu kwa ajili ya mtu? Ni kitu ambacho hakiniingia akilini. Inabidi nifanye kazi kama nilivyoagizwa na wakuu. Huu ni mtihani na inapaswa ni ushinde. Ni kwa nini umeamua kuua mtu ambaye hana hatia?
Yule mtu anastahili kufa kwa sababu hata yeye alikuwa anafanya kafara ya kuua mtu. Je, unadhani yule mtu alikuwa na hatia? Licha ya yote, inakupasa kuwa makini sana, kwa sababu bila damu ya yule mtu sidhani kama ungeweza hata kuniuliza hilo swali ambalo unaniuliza.
Nimekuelewa. Ila wakati mwingine kuwa makini na maamuzi yako, usikurupuke.
Karama, anayetakiwa kuwa makini ni wewe na sio mimi. Na usichanganyikiwe na vyakula vya hawa binadamu unavyokula, na ukizani kwamba vitakufanya uwe imara. Hapana, damu pekee ya binadamu ndio itakufanya uwe imara. Na usichokijua, we sio kitu chochote kwenye huu ulimwengu na hata kwenye himaya pia. Kwa hivyo usijidanganye Karama.
Ina maana siwezi kuishi kama mwanadamu. Kumbe bila damu mimi sio chochote.
Chama cha wafu.
इतना बर्गर लो, जितना प्यार चमाचा मेरा तेरा तेरा मेरा चमाचा।
Chama cha wafu,